Naanza taarifa ifuatayo kwa kunukuu kwamba hatuna pesa za kuwalipa wafanyikazi wetu, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, hiyo ndiyo kauli kutoka kwa baraza la magavana kuhusiana na mishahara ya wafanyikazi wa serikali za kaunti. Lakini huku magavana wakielezea matatizo yanayowakumba, wizara ya afya inawataka magavana kubeba mzigo wao. Na kama anavyoarifu ripota ama mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki, sekta ya afya huenda ikalemazwa zaidi iwapo fedha zilizotengewa serikali za kaunti kwa muda ufaao hazitatolewa.
Hatuna pesa za mishahara, hatuna pesa za kulipa wale watu ambao wanatupatia huduma.
Ndio usemi ambao huenda ukawa mkuki kwa wafanyikazi wa serikali za kaunti, hasa madaktari na wauguzi ambao kwa miezi miwili sasa imekuwa vigumu kupokea mishahara yao kwa muda ufaao. Hata hivyo, safari hii magavana wameonekana kupuliza kipenga mapema kwa mambo huenda yakatumbukia nyongo kwa Wakenya kuendelea kupoteza maisha yao iwapo mchezo wa paka na panya utaendelea kuchezwa baina ya serikali kuu na ile ya kaunti.
This is what is due to the counties. Yes, it is not a favor. It is a right for the counties. That money should now have been received by now.
It's them to know that that's their duty to do so in terms of paying the workers. And so it's their responsibility which they have to take maybe a bit more seriously, just to make sure that we don't have these issues anymore.
Ndio sherehe ambayo imepelekea kaunti kama vile Mombasa kukosa kuendesha baadhi ya shughuli na madaktari kugoma. Kikatiba, wajibu wa kuwalipa wafanyikazi upo chini ya serikali za kaunti, lakini kutotiwa saini kwa mswada wa ugavi wa mapato ya taifa ndio chanzo cha mvutano huu, na sasa magavana wanaitisha mazungumzo kati yao, serikali kuu na upande wa bunge la seneti.
Probably amend the PFM Act so that counties can access 50% of their funds upon probably the passage of the Division of Revenue Act.
Wizara ya Afya inashikilia ni wakati wa kila mmoja kuubeba mzigo wake kama ilivyo kikatiba, na kuwataka magavana kuwajibika katika masuala ya mishahara na wafanyikazi badala ya malumbano.
County governments clearly must do more. They must do more to give Kenyans assurance that indeed they were ready for this function.
Huku malumbano haya yakiendelea na muungano wa madaktari kukosoa jinsi sekta ya afya ilivyopelekwa chini ya serikali za kaunti, magavana wametaka madaktari na wafanyikazi wa kaunti kwa jumla kuwa na subra iwapo mishahara yao itachelewa mwezi huu. Ikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya mwezi Agosti kukamilika, sekta ya afya huenda ikalemazwa zaidi iwapo mwezi Septemba utafika bila wafanyikazi kupokea mishahara yao. Francis Mtalaki, KTN Leo.